أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل. أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
قامها الله وأتامها ما دامت السماوات والأرض. استووا صفوفكم واعتدلوا وتراصوا وتقاربوا وسد الخلل. استووا صفوفكم واعتدلوا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر.
Basi.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah tabaraka rahmani. Ndugu zangu wapenda kheri, tupo kijiji cha Mkupuka. Ndugu zetu, mama zetu, wazee wetu wanaswali katika mazingira hivyo hivyo. Jana tumemaliza kupiga bati, leo amesema biiznillah sisi tunamwabudu Allah tabaraka rahman. Kinachohitajika haswa ndugu zangu, kuna mtihani wa vitu vingi haswa katika maswala madhima ya maji. Msikiti huu hauna maji na kuna ndugu zetu wameanza kufanya ibada hali ya kuwa hakuna maji, wanahitaji maji ya kutia huzu familia zao hapa msikitini. Lengo kubwa na makusudio makubwa, ibada yao ikamilike vizuri, basi yapatikane maji hapa msikitini. Lakini kwa bahati mbaya kisima hatujapata, na inshallah inawezekana muumini mmoja au wawili, inshallah mzee wetu au kijana wetu anaweza kazungumzia hali ya maji ipo vipi na wanahitaji wapate mita ngapi huku ndio maji ya kudumu kabisa msikitini yatapatikana inshallah. Haya, nani atazungumza?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza tunamshukuru Allah kwa neema hii ambayo ametufikishia. Hii ni neema kubwa ambayo kuna watu wengine wanakesha, wanatumia muda wao mchana kutwa katika kumwomba Allah awaletee neema kama hii, lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuletea neema hii hapa tulipofikia, kwanza alhamdulillah. Lakini pia bado tuna maombi kwa sababu hali ya msikiti kama ulivyo tunaona, lakini ili kuweza kukamilisha ibada lazima tuwe na udhu. Mwenyezi Mungu anasema kwamba nimefanya kila kitu kuwa hai kupitia maji. Sasa kama kila kitu kuwa hai, hata Uislamu nao utakuwa hai kama yatapatikana maji, kwa sababu yapatikana maji tutatia udhu, kisha tutamwabudu Mwenyezi Mungu tukiwa tuko nadhifu. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu, tafadhali, hala kula hali, mtufanyie msaada wa kutupatia maji, kwa sababu mama zetu wanateseka, wake zetu wanateseka, lakini hata sisi pia wenyewe tunateseka, kwa sababu tunayafata maji mbali kuja kuchukua udhu hapa ili kuswali, na muda mwingine maji tunayoyafata yanakuwa si nadhifu kwa sababu ni madogo, ila tunayachukua tu hivyo hivyo na hatuwezi tukatayamama kwa sababu uwezekano wa kupata maji yapo. Basi tunaomba ndugu zetu mtupatie kisima, kisima cha mashine walau kipatikane kina mita 110 kwa sababu ya uhaba wa maji wa kijiji chetu, kinaweza kikasaidia kipindi cha masika mpaka kiangazi tukapata maji inshallah. Na Mwenyezi Mungu na nyinyi atawalipeni kheri. Mwenyezi Mungu atawajengeni nyumba ambayo haijapata kujengwa katika dunia hii kwa uzuri, siku ya Kiyama uko peponi inshallah. Tunawaomba ndugu zetu tafadhali. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni miongoni ya ndugu zetu Waislamu wa maeneo haya, na kuna mzee wetu insha Allah, na yeye anaweza akasema jambo lolote katika hili insha Allah.
katika masuala mazima ya maji insha Allah. Mzee wetu ananyanyuka hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata bahati ya kupata masjidi hadi hapa tulipofikia, na hatukudhania kama tutafikia hatua hii. Lakini pia la muhimu hasa hasa tulikuwa tunaona tatizo kubwa ambalo linalotukabili sisi ni matatizo ya maji. Masjidi tumepata nzuri, na tatizo kubwa ni la maji, na hata hivi tumepata bahati ya kujenga msikiti huu kwa wepesi kutokana na hali ya nchi, ni muda wa masika na mvua nyingi, lakini laiti kama ingekuwa kipindi cha kiangazi, yani tungepata tabu sana, hata ujenzi huu usingeenda kwa haraka kwa hivi kama hivi kutokana na maji. Kwa hiyo tunashukuru na ombi letu kubwa, Waislamu wa hapa Mkupuka tunapenda ibada na Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata masjidi kama hii, lakini tatizo kubwa ni la maji. Iwapo tutapata maji ya kisima kirefu chenye urefu wa mita kama 110, nadhani kitatosheleza katika misimu yote miwili ya kiangazi na masika.
Mashaallah.
Tunawaomba watu wa msaada wetu mtusaidie kwa hilo hapo. Nashukuru, nadhani kilio chetu mmekisikia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya ndugu zetu, wazee wetu, vijana wetu wa msikiti huu. Lakini kuna shekhe hapa, imam, na yeye anaweza na jambo lote la kuzungumzia. Lengo ndugu zangu, wamepata msikiti aliyakuwa hatujamaliza bado, lakini umuhimu zaidi kuna mambo mengi. Hakuna madrasa hapa alhamdulillah ya watoto kusoma. Lakini hivyo kama mnavyoona kuna shida ya maji. Wakina mama kule wapo wengi zaidi, wengine wapo nje huko. Wallahi yote hayo ni kheri kwetu sisi, na Ramadhani na karibia, wanasema sisi ikibidi tunaweza tukalianzisha hivi hivi, na swala imeswaliwa hapa kama mnavyoona. Haya imamu, inshallah na wewe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah, mabad. Kuhusu upande wa msikiti tunasema alhamdulillah. Allah amesema wana almasajida lillah, katika misikiti yote kwa sababu ibada ya kuabudiwa Allah, na ndicho kilichotendeka. Kisha Rasulullah sallam akasema man bana masjidan buniya lahu baitan fil janna, atakayejenga nyumba ya msikiti Allah atamjengea nyumba kwa peponi. Na imani juu ya haya mtalipa. Kuhusu upande wa madrasa pia tunaomba, Allah amesema, Mtume sallam amesema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, bora wenu ni mwenye kuifundisha Qur'ani na akawasomesha watu wengine na wanaolisimamia jambo la Qur'ani, bila shaka itakuwa ni Qur'an. Kuhusu upande wa maji, kama walivyozungumza wazungumzaji waumini hawa, naam, Mtume salama Allah amesema wajalna minal ma'i kulla shay'in hayy, tumejalia sisi katika maji kila kitu kuwa ni hai. Na Mtume akasema khairu sadaqatu saqil ma, sadaka iliyokuwa bora ni kuwanyesheleza watu maji. Tunaomba msaada wenu mtusaidie, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, mama yetu mmoja hapo naye anyanyuke, hata mmoja tu inshallah. Wote mama wote mmoja anyanyuke naye kama jambo la kuzungumza khair inshallah.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza awali yote kumshukuru Mwenyezi Mungu na tunawashukuru pia ndugu zetu mlioweza kutusaidia tukaweza kupata nyumba ya kuabudu. Sisi wanawake tumefurahi sana kwa sababu tumepata msikiti na uko karibu kabisa, hata maeneo ambayo tunaishi nyumba zetu zinaonekana. Kwa hiyo itatuhimiza zaidi, hata kama tulikuwa na moyo mzito wa kuswali, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Lakini tuna adha kubwa ya maji. Wanawake tunapata tabu sana kwenda kuyafuatilia maji mbali, kiasi kwamba hata muda wa ibada wakati mwingine unatupita tukiwa tunakwenda kufuatilia maji. Sasa hivi hali ya ubichi wa kijani unaonekana kwa kuwa kuna mvua nyingi, ambapo hata ukichokonoa sehemu yote unaweza ukapata maji ndio ambayo yanakustiri kwa wakati huu. Lakini kwa kipindi ambacho mvua hakuna, tunateseka, tunakwenda mbali. Kwa hiyo hata muda wa ibada unatupita, tunakuwa hatuswali. Kwa hiyo ndugu zetu, tunaomba mtusaidie maji, yaani tupate kisima chenye urefu wa mita hiyo 110 ambacho tutaweza kupata maji kipindi cha kiangazi na hata kipindi kinginecho. Tutashukuru sana, yaani tunaomba mtusaidie, kwa sababu akina mama tunateseka na maji, tunashindwa kuswali, muda mwingine unatupita, tunakwenda mbali, tunahangaika.
Na majukumu mengine yanakuwa yanatukosa kwa sababu tunapokwenda mbali kufuatilia maji, kuna majukumu ya nyumbani ya watoto, kuna watoto wengine wa vyuo inabidi waandae, lakini tunashindwa, tunakosa muda. Kwa hiyo hata muda wa kuwa kuswali, muda wa kuwa karibu na Mungu, maana unaposwali unakuwa karibu na Mungu, unatupita. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu mtusaidie, tunaomba mtusaidie zaidi kupata maji.
Inshallah, umeeleweka ma.
Kisima hicho kirefu chenye futi hiyo 110, mita 110, tuweze na sisi kuwa ndani ya ibada kwa muda ambao tunatakiwa kuswali.
Inshallah, umeeleweka.
إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم الفاتحة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا أنت التواب الرحيم يا كريم. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا، فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد نبي الأميين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين بفضله.
Subhana rabbika rabbil izzati wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
عما يصفون Mashallah, tabarakallah.
Ndio.